Watu 14 Wanauguza Majeraha Kufuatia Vurugu Kati Ya Wafanyikazi Wa Purko Ranch Trust Land Na Wenyeji Katika Eneo La Ilkiremisho Katika Kaunti Ya Narok. Wenyeji Walikuwa Wakipinga Hatua Ya Maafisa Wa Trust Kuwazuilia Kuchunga Mifugo Yao Kwenye Ranchi Hiyo. Mwanahabari wetu Ben Mike Wekesa na mengi zaidi.
Kundi la wachungaji walipeleka mifugo yao kwenye ardhi ya Trust ya Purko na kusababisha wafanyikazi kuwafukuza kwa nguvu. Matokeo yake, watu 14 walipata majeraha mbalimbali na kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Wengine walikuwa wanapitisha mifugo yao kuenda soko, na kuna wengine walikuwa wanachunga kando ya barabara hapo. Wakajificha kwa kichaka hivi akiwapika marisasi. Hata mama walikuwa wanapita, wengine walikuwa wanapeleka watoto hospitali, sijui ni kliniki kama ni wapi. Kwa hivyo hiyo ndio ilikosa. Ndio sasa ikatoka hiyo mayhem, watu waliposikia marisasi, nduru ikapigwa na wengine wakaenda. Hata wenye walienda sababu ya nduru walipigwa marisasi.
Na tuko na uchungu sana tukipata wenzetu wanajeruhiwa kwa sababu ya haki yao. Ya kwanza, na kwanza mwenye anafanya hiyo kazi ni sio mwajiri wa serikali, ni mtu ambaye hatajui kutumia hata hiyo bunduki.
Wale wachungaji walijaribu kulinda mali ya Purko, na habari ni kwamba ng'ombe za Purko zimechukuliwa kwa nguvu.
Serikali ya kaunti imeomba kuingilia kati na kurejesha utulivu, huku jamii ikidai kuachiliwa kwa vijana waliokamatwa wakati wa tukio hilo.
Lakini hii shamba ya Purko peke yake ndio watu kutoka nje wanakuja kucontrol hii shamba ya Purko. Kwani hapa kuna viongozi wataongoza hii shamba? Tumesema hata sisi tumefika leo mahali tumesema hatutaki na hatutaki.
Tuko na uchungu sana, tunawalilia viongozi wetu, tunawaambia tafadhalini kujeni muangalie hii kazi ya hii shamba ya Purko.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, ni Ben Mike Wekesa.